Hapo kutakuwa sasa na ile mankuli ya mchana kabla ya kuanza shughuli zake rasmi kama naibu rais na kuchukua nafasi ya naibu rais aliondolewa Rigathi Gachagua. Siko peke yangu, tumekuwa na kikosi kizima na mwenzangu Seth Olale. Naomba tu nimuongeleshe kwa kifupi tu. Seth, unaonelea vipi haswa hotuba ya naibu rais Kindiki, unasemaje kuhusu hiyo?
Na ni hotuba yake ya kwanza rasmi kama naibu rais wa tatu wa taifa ya Kenya, na bila shaka aliweza tu kuwapongeza familia, jamaa, marafiki na Wakenya kwa jumla. Na kumbuka vile vile alitoa wito kwa idara ambayo ameweza kuiondokea, Wizara ya Usalama, na kusema kwamba anataka kwamba wafanyikazi ambao watakuwa wanasalia pale waweze kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa nchini.
Na rais kwa mpango fulani ni kama amempiga vijembe aliyekuwa naibu rais wake Rigathi Gachagua Riggy G, hadi amempa Kindiki jina la kitani, jina la kirafiki, amemuita Abra K. Unalionaje vipi? Ni mwanzo mpya wa mambo mapya mazuri ama vipi?
Haya basi, ni mwanzo mpya wa Kenya waanze kuzoea kutoka kwa Riggy G, sasa ni Abra K. Na kama ulivyosema, amemuita rafiki, amemuita ndugu. Na kumbuka kwamba ametoa wito wa kipekee Rais William Ruto wa kusema kwamba nisaidie, ni kama nimekuwa nikifanya kazi peke yangu, lakini wewe ni profesa. Kumbuka rais ni daktari, lakini naibu wake ni profesa.
Sasa ni serikali ya madaktari na maprofesa.
Kama to sijui, najua to uko na cheti cha degree, lakini naomba uongeze ukuwe daktari.
Daktari ama profesa. Haya, kuna mwenzetu pia hapa Tenges, Melito Le Tenges amekuwa kwenye shughuli nzima. Nataka nimkabidhi kipaza sauti sasa, tueleze tu yanayojiri kutoka hapa na tufunge shughuli manake muda umetupa kisogo.
Naam, shukran sana, sana mwenzangu Emmanuel To. Bila shaka sasa baada ya hafla kukamilika, basi Rais William Ruto, naibu rais mpya Kithure Kindiki watakuwa wanaungana pamoja ili kusherekea baada ya kuapishwa rasmi na kuwa naibu rais. Kumbuka kwamba ni hafla ambayo pia tumeshuhudia Rais William Ruto akizamia pakubwa ukuruba wake na naibu rais Kithure Kindiki, akisema kwamba akiangazia safari yake naye safari ya kisiasa, namna ambavyo alifanya kazi wakati mmoja akawa wakili wake, na kuzungumzia tu kwamba ni safari ambayo ametembea na kwamba ana imani naye zaidi kwamba atapata kutimiza wajibu wake katika afisi hii ya naibu rais. Kwa hivyo kutoka hapa atakuwa tunaangazia tu yale ambayo atakuwa anajiri baadaye, na bila shaka tutakuwa tunawajuza watazamaji wetu moja kwa moja, au vipi Seth?
Naam, bila shaka, na pengine tu Melito ulivyosema ni kwamba kumbuka kwamba kuna hafla maalum ambayo imeweza kuandaliwa katika ikulu ya rais, hafla na vile vile tunaarifiwa kwamba kutakuwa pia na mawaziri hasa wale ambao wamekuwa wakiendeleza wadhifa wao hasa baada ya tukio la Juni 25, na ni mwanzo mpya kulingana na rais. Na hivi sasa labda tu tuweze tu pengine kusikia tu maoni tu moja ama mawili kutoka kwa wananchi ambao wameweza kufika hapa.
Naam, bila shaka pengine tuzungumze na wawili watatu. Shukran sana kwa kujiunga nasi. Unaitwa nani? Unajihisi vipi leo?
Haya, kwa majina naitwa Timothy Areba, natoka Kitutu Masaba, na nina furaha tele sana kuambia Wakenya hii safari tumeanza. Tunashukuru Rais William Ruto ametuchagulia yule kiongozi ambao tulikuwa tunahitaji tangu kitambo, na we are just do wonderful job.
Pengine wewe unazungumzia vipi?
It's English.
Anza na jina lako tuambie.
English, eh? Oh, my name is Javan Odongo. I want to say that it is all said and done here. Our expectation now as a people of Kenya is that we need a lot of development in our nation. Mambo na kazi, job creation for youth, mambo na abduction. These are things that we expect this government to address. Anyway, we can say that it is done for the government. They have crossed the Rubicon and now there is a point of no return. Yeah, thank you.
Naam, pengine wewe tuambie maoni yako kuhusu shughuli nzima umeipataje kufikia sasa?
Kwa majina yangu naitwa Neema Sada Mwashiru. Mimi nafurahi sana, shughuli imekuwa nzuri, tumeenjoy na tunafurahi kwa sababu shughuli yote imefanyika vizuri na tunatarajia makubwa sana yenye deputy Wetu atayafanya na venye ametupromise.
Nawe unatarajia nini kutoka kwa naibu rais mpya?
Kwa majina inaitwa Mother Chepto. Siku ya leo tumefurahi sana na tunashukuru our president for electing Kindiki, na matarajio ya Kindiki tunasema you work hand in hand with our president and don't let him down, and God will bless Kenya and bless us all.
Shukran. Mwingine mmoja, pengine tupate maoni yako mama.
Kwa majina naitwa Lydia Sikuku. Nimefurahia siku ya leo. Najua hii ni mipango ya Mungu na tunatarajia makubwa. Asante.
Pengine wewe umepata nini kutoka kwa hotuba ya rais na unaweza zungumzia vipi shughuli hii sasa?
Mi kwanza kwa majina naitwa Victor. Mi nimefurahi kwanza kwa sababu tuna matumaini kwa Profesa Kindiki juu.
Na mtaniwia radhi, naona wenzangu sasa hivi kidogo walikuwa kuongea na wananchi, lakini tarudi baadaye. Naona kwamba pia vile vile.